Mzee mmoja kijana wake baada ya kuoa siku ya pili amemwendea nyumbani, amwambia mwanangu, leta raba na kalamu na karatasi. Kijana shangaa, kuna mafungamano gani kati ya unkuja kunitembelea baada ya kuoa? Ananiambia raba na kalamu na karatasi sina ndani ya nyumba. Amwambia nenda kanunue. Kijana anaenda kununua na kuja nazo. Baba amwambia andika. Kijana amwambia niandike nini baba? Amwambia andika tu wewe. Niandike nini? Andika chochote. Kijana anaandika. Baba anamwambia futa, hata hajayasoma, futa. Kijana anafuta. Andika tena, futa, andika, futa. Ikakaririka mara kadhaa. Kijana shangaa, ananiambia niandike wala hayasomi niloandika. Baba, hebu niambie wataka kufika wapi? Nifupishie safari hii ama nifupishie haya masala. Nini hikma yako? Amwambia mwanangu, maisha ya ndoa yahitajia raba, yahitajia kifutio. Maisha ya ndoa yahitajia ukisema kuwa kila kosa atakalolifanya mwenzako utakuwa unalisajili katika safha yako, katika peji yako, peji ile itajaa uchafu, mtajaza chuki na mapema hamtoweza kuendelea na maisha kama yale. Lakini kuna mambo atakana uyafute fute, uyapitishe pitishe tu.